Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi alkiram shurafa wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kuziomba ziada za kheri zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ama leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia kuhusiana na nguvu za giza, hasa mambo ya kichawi. Hatutoeleza nini maana ya uchawi kwa sababu mada ilishatangulia, lakini leo tutaelezana dua ambazo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa jitihada zetu za kusoma dua hizo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu atatukinga na hao wachawi. Lakini kabla hatujaendea dua zetu ambazo tunatakiwa tufunzane leo au tukumbushane, tufahamishane tu kwamba uchawi ni kitu kidogo sana. Uchawi kitu kidogo sana uchawi, na sisi hatufai. Ninaposema hatufai, yani Muislamu hutakiwi kumwogopa mchawi. Mchawi ni mtu mdogo, mchawi hatutakiwi kumwogopa kwa hali yoyote, kwa sababu jina lenyewe la kichawi ni jina kubwa, na kwenye Qur'ani pia limetumika. Sihiri, uchawi, mashhuru aliyofanyiwa uchawi, sahir ni yule mwenyewe mchawi. Zote kwenye Qur'ani tukufu zimetumika. Na Nabii Musa alayhi salamu pia amepambana na wachawi. Nabii huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala alipotoka Madian, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia aende kwa Firauni laanatullahi alayhi. Lengo la kwenda kwa Firauni laanatullahi alayhi, akamkumbushe faqula lahu qawlan layyina, nenda kazungumze naye kauli laini, awe na tauhidi, ampwekeshe Allah mmoja, Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi, kwa sababu katika watu ambao walivuka mipaka wakakufuru wakajiita Mungu, naye Firauni maarufu pia kwenye Qur'ani na katika masikio yetu pia, Firauni laanatullahi alayhi naye pia aliwahi kujiita Mungu. Ana rabbukumul a'la. Firauni anazungumza maneno hayo, anasema mimi ndiyo Mola wenu mkubwa. Anawaambia wana wa Israeli kwamba mimi ndiyo Mola wenu mkubwa, hakuna Mungu kama mimi. Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka Nabii Musa alayhi salam, nabii ambaye hamelelewa na yeye Musa mwenyewe, akaenda Madiani. Alipotoka Madiani Nabii Musa alayhi salam, hapo kuna mambo mengi yamepita. Allah subhanahu wa ta'ala akampa ishara tisa, ishara zile aende nazo kwa nabii kwa Firauni laanatullahi alayhi, akamuonyeshe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio Mola mmoja peke yake. Nabii Musa alayhi salamu amefuatana ndugu yake Harun, amefika mpaka kwa Firauni laanatullahi alayhi, akampa anamueleza ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anafanya yaliyofanyika, anayofanyika, atakayofanyika, maneno mengi ya da'wa ya Nabii Musa alayhi salamu akazungumza kwa Firauni laanatullahi alayhi. Lakini Firauni Musa anamjua vizuri sana, kwa sababu yeye amemlea mwenyewe tokea utotoni, amezunguka kuwatafuta wanyonyeshaji, amekula chakula chake mpaka akakimbia Misri kwenda huko Madiana ambako leo anarudi ananiambia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Lakini Musa lakini nani Firauni laanatullahi alayhi akutaka kumpinga, akutaka kufanyaje pale pale, akasema wewe kama kweli mtume wa Mungu nionyeshe Mungu amekupa una kitu gani, una muujiza gani ambao wewe utakujulisha kwamba wewe ni kweli mtume wa Mwenyezi Mungu. Akatoa mkono wake unatoka mweupe una mwanga, akachukua fimbo akiweka chini, fimbo inabadilika kuwa nyoka. Firauni laanatullahi alayhi yale hayajui, akaona huyu alikokwenda ameenda kujifundisha uchawi, lengo lake anitoe mimi katika ufalme wangu, awe yeye ndo mkuu katika jamii hii. Akasema kumbe wewe ni mchawi, ulikoenda umejifundisha uchawi, sasa nitakuitia wachawi wangu ushindane nao, tuone mimi na wewe nani atashinda katika siku kama hiyo. Wakakubaliana. Musa anamtegemea Allah, Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo aliyomtuma Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salamu baada ya pale huyu Firauni laanatullahi alayhi akawaita watu wapige mbio za mgambo, wakazunguka, jamani, la mgambo likilia lina jambo, kesho kwa Firauni kutakuwa na kitu fulani, mashindano sijui, watu wakatangaziwa, watu wengi sehemu yote hiyo. Siku hiyo itakayofanyika jambo lenyewe inaitwa yaumu zina. Watu wakakusanyika, wakaja wachawi magwiji, sio wachawi watu tunaoogopa leo hawa akina Kajambanani hawa, wachawi wale magwiji wenyewe, wala kufinyia jicho tu lazima likukute la kukukuta. Sio wachawi hao, wachawi wenyewe kabisa wenye uwezo waliomkufuru Allah, kwa sababu mtu huwezi kuwa mchawi gwiji, lazima umkufuru Mwenyezi Mungu, yani usipinge neema zote za Mwenyezi Mungu. Sasa hao walizipinga kweli, kwa sababu kwanza dawa kwa upande wao sio kama sasa hivi sisi wa umma wa Muhammad, mashekhi wako wengi, tunaelezea na nini na nini, watu wengine wanaogopa. Sasa wakati huo watu walikuwa kabisa na ushirikina 100%, wanaona mambo haya ndio yana uwezo wa kufanya mambo, na tukifa mtu akifa ndo basi amekufa, hakuna kitakachoendelea. Kwa hiyo wakawa wanafanya uovu kupindukia mipaka. Siku imefika, wachawi wa Firauni na Musa alayhi salam na ndugu yake Harun wakatolewa, wakaja mpaka pale. Akaulizwa Musa alayhi salam, tutaanza sisi au utaanza wewe Musa kuonesha vimbwanga vyako? Nabii Musa alayhi salam akasema, anzeni nyinyi. Wakaanza, wakatoa kamba 360. Kila ile kamba ile wanafanya mambo yao ya maajabu maajabu, ikiwekwa chini ile kamba pale pale inabadilika inakuwa nyoka. Tena nyoka anaenda kwa kasi kule kule alikokuwa Musa alayhi salam. Musa ni binadamu na Mwenyezi Mungu kila mwanadamu ameumba kuna hofu ameiweka. Akiona kitu tu cha kushangaza lazima ashtuke, moyo utadunda. Kuna hofu ya kiibada na kuna hofu ya kimaumbile. Hofu ya kiibada, mtu wakati kufanya ibada kwa ajili ya kuogopa watu labda, hiyo ndio haifai. Lakini kuna hofu ya kimaumbile. Hata Nabii Musa alayhi salamu kule mwanzo alipoulizwa na Allah, umeshika nini katika mkono wako? Akasema nimeshika fimbo, fimbo hii ninaangushia majani wanyama wangu. Allah akamwambia weka chini fimbo yako. Ile fimbo pale pale ikabadilika kuwa nyoka anokwenda kakasi, anokwenda kwa kasi. Pale pale Musa akashtuka, ile hofu ni ya kimaumbile. Pia kwa mara ya pili tena wale wachawi wanatoa zile kamba zao, Musa akarudi nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, usiogope. Allah akatelemsha Qur'ani. Allah anatuambia wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqaf ma yafikun fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Allah anasema ndani ya Qur'ani tukufu, akamtelemshia maneno Nabii Musa alayhi salam, sio akamtelemshia Qur'ani, kwa sababu Qur'ani amtemka na Muhammad ndo anaambiwa maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia maneno Nabii Musa alayhi salamu, akamfunulia wahai Musa alayhi salamu ya kwamba Musa, itupe fimbo yako. Alipoitupa fimbo yake Nabii Musa alayhi salamu, vikavimeza vijoka vyote vile. Wale wachawi walikuwa hawana tauhidi, wachawi washirikina, lakini kwa lile wakasema qalu, wakasema amanna bi rabbil alamin, leo tumemwamini Mola wa ulimwengu wote, Rabbi Musa, Mola wa Musa na Harun. Firauni laanatullahi alayhi, baada ya tukio lile kwisha, alishangaa, alipagawa, akawaambia wale watu, huyu ndio mchawi wenu mkubwa. Sasa kwa kuwa huyu ndio mchawi wenu mkubwa, nitakukateni mguu wa kulia na mguu na mkono wa kushoto kwa kutofautisha, nitakusulubuni katika mitende, kwa kuwa nyinyi mmemwamini Nabii Musa alayhi salamu, huyu ndio mchawi wenu mkubwa. Pale pale watu kawabainikia uongofu, wale pale watu wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale watu wakamwambia Musa, idhuru, kwa kuwa sisi ndio watu wa kwanza kabisa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ona miujiza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaubatilisha uchawi. Uchawi ni jambo dogo kabisa. Leo katika majumba yetu kila siku sisi tunalogwa, kila siku tunapigwa chale tochi, lakini Allah kwenye Qur'ani ipo. Mtume wa Allah pia alilogwa, lakini sio mada yetu. Mtume wa Allah alilogwa, ipo siku inshallah tutaelezea na tutayafungua mafundo 11 ambayo amelogwa nayo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha pili, Allah akitujalia salama, tutaelezea namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilogwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Akajalia kupata matibabu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani. Matatizo yote tunayoyapata leo tumeiacha Qur'ani. Leo nakupeni jambo moja tu, ni jambo dogo kabisa, lakini wallahi ukilitumia kwa imani na yakini kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa na imani na yakini kwamba Allah anaweza akanijibia dua hii moja kwa moja, usiwe na shaka. Kwanza atueleze kwa wale waliochanjwa cha litochi namna za kuzitoa. Tunaeleza kwanza kumuona tu mchawi mwenyewe, unawezaje kumuona mchawi na wala usiogope. Ukishaingia ndani umechukua udhu wako, unajua kabisa kwamba muda huu unaenda kulala. Ukishaingia chumbani ndani, unaenda kwenye kona ya upande wa kulia unapiga azana mara moja. Unaenda upande wa pili unapiga azana tena mara moja. Unaenda kona ya tatu unapiga adhana mara moja. Unaenda upande wa kona ya nne unapiga adhana mara moja. Unaenda katikati ya chumba pia unapiga adhana mara moja. Baada ya hapo unasoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Qul huwallahu mara tatu, nas mara tatu, falaq mara tatu. Alafu unasema bismillahir rahmanir rahim mara 21. Usipunguze wala usiongeze. Kwa sababu hizi bismillahir rahmanir rahim ukizisoma kwa kuongeza au kupunguza, katika usiku ule wote utakuwa una hofu, unaogopa tu, lazima hiyo ndio iko hivyo yani. Unatakiwa useme kwa uhakika kwamba hizi nimesema 21. Insha Allah kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, wakija wabaya hao hanakuamsha, na wabaya wao unawaona, na wala usiogope, na wala hawawezi kukudhuru kitu chochote. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaelezea katika sehemu ya pili namna gani mafundo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalifunguka. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.